Mstari wa 11 na wa 12. Nalo linasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Amina.
Makambi mtaa wa Kaanani 2023. Sijasikia. Makambi mtaa wa Kaanani 2023. Basi nitaenda kusema fungu letu la mkutano linatoka katika Isaya 6 mstari wa 8, nalo linasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Nasemaje? Basi tupige magoti tunapoenda kupata ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa masaa haya. Tunasema asante kwa mibaraka mingi ambayo umetupa kuanzia mwanzo wa kambi hili mpaka sasa tunapoenda kukaribia kuhitimisha kambi letu. Tunalisifu na kutukuza jina lako. Tunapoendelea kuendelea na vipindi vingine, program zetu mbalimbali, tunakaribisha uwepo wa Roho wako Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nasi, akinena nasi sasa na hata milele, kwani tunaomba kupitia jina la mwanao Yesu. Amina.
Amina.
Amina. Mnasemaje kwa ajili ya fungu pamoja nami? Na tunazidi kuendelea na shule ya Sabato mezani, na hivi sasa ni kipindi kingine tena. Dada Nena, nini kinafuata?
Kipindi kinachofuata ni kipindi cha ukuziaji.
Na tunakwenda kufahamu ni kipi ambacho kanisa la Waadventista wa Sabato tunapaswa kutembea kwacho, na tunaye kijana wetu makini ambaye amejiandaa kwa ajili ya kutuletea kipi ambacho mwandishi wa somo hilo amekusudia kutupatia. Wewe kama Mwadventista wa Sabato usipange kukosa fursa hii na amua kubadilika kuendana na somo linalohitajika. Karibu na kichwa chetu cha somo kinachosema waombolezao watafarijika. Haleluya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Makambi mtaa wa Kaanani 2023.
Nitakwenda na kujihusisha.
Amina. Kichwa cha somo kinasema waombolezao watafarijiwa. Mathayo 5 mstari wa 4 unasema, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Ufunuo 7 mstari wa 17 unasema, kwa maana huyo mwana wa kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi za
Watusaidie. Haleluya. Ya, naamini ya kwamba ipo siku moja utafutwa machozi na Mungu. Mwambie jirani yako ya kwamba ipo siku. Ha, naona hawajaelewa. Mwambie jirani ya kwamba ipo siku.
Ipo siku
Haleluya. Mimi naamini utafutwa machozi.
lazima nifutwe machozi, maana nitajihusisha. Kama hautojihusisha hautofutwa machozi.
Mungu,
Utafutwaje na wakati haujajihusisha?
na hizi leso yako itakuwa haiko mbinguni. Haleluya.
Yes, Mungu atubariki.
Na niwalike kwa namna pekee sana, kipindi kinachoendelea sasa ni shule Sabato Mezani, Sabato ya mwisho wa kufunga mwaka wa kanisa la Waadventista Sabato. Na kwa muda unaofuata hivi sasa, nipende kuwakaribisha vijana makini waliojiandaa kwa ajili ya wimbo makini kutuletea. Na mara tu baada ya wimbo huo, dada, nini kitafuata na kitakachoendelea?
Tutapata kigazeti cha nchi za mbali.
Na usipange kukosa kisa cha leo kitakubadilisha katika namna moja ama nyingine.
Vijana tupite mbele.
Basi vijana, karibuni kwa haraka kidogo tunapokwenda kuimba wimbo makini. Na sio dhambi ukisikia kwamba huu wimbo natamani kuimba pamoja na vijana, unaimba kwa nguvu. Haleluya. Mungu aweze kutubariki sana. MC na mwenyekiti wa siku ya leo, nipende tu kukutia moyo ya kwamba kama somo lilivyosema, sitohuzunika kamwe.
Wewe usinune, maana lazima nifutwe machozi, haina haja ya kununa.
Alafu hapa tu tunapita kwa muda mfupi, tutafutwa tu. Kwa tukaze mwendo, siku moja tutafika. Nipende tu kukualika kwa mara nyingine tena, wewe uliyeko mbali na maeneo haya, unayetusikiliza kutoka huko mbali ulipo, lakini ambaye upo katika viwanja hivi, usipange kuwa mbali na eneo hili, maana kinachoendelea hivi sasa ni shule Sabato Mezani. Tunao wageni wetu, kwaya zetu hapa, tunao waimbaji, lakini pia tunao washiriki, tunao wachungaji wetu ambao watakwenda kutubariki. Na hapo mbele yetu tunavyoona ni kwaya ambayo ni muunganiko, vijana kutoka mpakani, Goba Mpakani, lakini pia vijana kutoka Msumi wapo katikati yetu. Sikiliza kipi ambacho anatuletea na Mungu atubariki.
Mnasemaje kwa ajili ya wimbo huo? Mnasemaje kwa ajili ya wimbo huo? Punga mkono kwa ajili ya vijana kutoka Msumi. Punga mkono kwa ajili ya vijana kutoka Goba Mpakani. Na kipindi kinachofuata sasa ni kipindi cha nchi za mbali, na tuwakaribishe, na tutakuwa tuna somo moja makini. Unajua ni somo gani? Sikiliza uamini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makambi mtaa wa Kaanani 2023. Amina. Tusikilize somo la utume, ni somo la 7 lenye kichwa kinachosema suluhisho la utunzaji wa Sabato nchini Poland. Linaanza kwa kusema wanachuo wa kikomunisti wa nchini Poland walikuwa wakihudhuria darasani siku ya Jumamosi, lakini kijana mmoja aliyeitwa Richard hakuhudhuria siku hizo darasani. Hebu tumsikie mwenyewe anasemaje kuhusu kilichokuwa kikiendelea.
Asante. Kijana Richard tunapata kuona taarifa yake kwamba yeye hakuhudhuria katika vipindi siku ya Jumamosi, yaani siku ya Sabato. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alikuwa ni Mwadventista Msabato na alikuwa anamwamini Mungu na alikuwa ashabatizwa katika nchi hiyo ya Poland. Na kilichokuwa kinamfanya asihudhurie, na wengine alikuwa anawafundisha kwamba hii ni siku takatifu, ni siku ya pumziko ambayo Mungu mwenyewe alipumzika. Lakini wanafunzi wenzake hawakumwamini, wao waliendelea kuitunza, lakini walimpa vitisho baada ya kusikia kuna mwalimu profesa mpya anakuja. Vitisho hivyo unahisi walimpa vitisho gani baada ya kusikia kwamba mwalimu mpya anakuja?
Richard, kuna profesa mpya alikuja pale chuoni.
Ndio.
Rafiki yake mmoja akamwambia, inabidi usifanye kile kilicho chako hapa chuoni, rudi nyumbani kwa sababu profesa mpya aliyekuja hatakuruhusu kutoingia darasani siku ya Jumamosi.
Alimwambiaje? Hivi ni vitisho ambavyo tunaviona vinatolewa kwa kijana Richard. Anaambiwa kwamba profesa anayekuja anasadikika hapendi mwanafunzi akose kipindi siku yoyote, siku ya kwanza mpaka atakapomaliza vipindi vyake, hapaswi mtu yeyote kukosa kipindi. Lakini Richard aliwaza moyoni mwake kama ni vitisho hivi, alianza kumwomba Mungu ili akutane na profesa huyo mpya aliyekuja. Na katika kuomba alifunga kumwombea profesa kwanza na yeye mwenyewe kumwomba Mungu ili anapokutana na profesa huyo aweze kumkubalia. Sasa tupate taarifa sasa ya huyu Richard baada ya kukutana na profesa ilikuwaje?
Profesa, baada ya kile profesa alianza kwa kumwambia hivi, mimi ni Mwadventista Msabato wa Kiprotestanti.
Ndio. Ndio.
Namwamini Yesu, mitume na manabii. Lakini mimi pia siku ya Sabato, siku ya Jumamosi ni siku takatifu ambayo ni Sabato ya Bwana. Lakini pia baada ya kumwambia vile, Richard alimsikiza profesa atasema kitu gani. Na profesa alisema kama hivi, alimwambia naomba uketi hapo nikuelezee story yako.
Ndio.
Profesa akamwambia miaka kadhaa iliyopita nilihitimu stashahada ya udaktari ya falsafa. Akamwambia lakini baada ya kuhitimu mwaka mmoja nilienda nchini Marekani kwa ajili ya mafunzo. Kufika kule aliwaza akiwa yuko ndani ya ndege, ni kule nitafika nitaishi wapi, itakuwaje? Lakini cha kushangaza anafika airport, anakutana na familia moja ya Protestant.
Ndio. Huyo profesa.
Yeah.
Ndio.
Akamwambia
Alimwambiaje?
karibu nyumbani. Akaondoka na kwenda nyumbani.
Ndio.
Alikaa pale takriban mwaka mzima kwenye hiyo familia ya Kiadventista ya Kiprotestant.
Kwenye hiyo familia ya Kiadventista. Ndio.
Yeah. Kufika pale alikaa ndani ya mwaka mzima.
Ndio.
Mwaka huo wote aliishi free. Yaani aliomba kulipia hata chakula, malazi, aliambiwa hapana, usilipie.
Walikataa kulipwa.
Walikataa kabisa kulipwa.
Mnasemaje kwa familia hii? Huyu profesa ametoka nchini Poland ameelekea nchini Marekani, lakini familia iliyompokea ilikuwa ni familia ya Kiadventista. Kwa hata hapa kuna familia Shilingi ngapi kwa siku?
Hakulipa chochote, alikaa bure kabisa.
Mwaka mzima nchi ya ugenini anakaa bure bila kulipia chakula, maji na malazi. Mnasemaje? Baada ya hapo alimpatia jibu gani sasa huyu profesa, huyu kijana Richard?
Lakini Richard aliposikia hiyo story akamwambia, kwa sababu nilikaa na wale watu takriban mwaka mzima free, sikulipa chochote.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo hata wewe nitakuruhusu siku ya Jumamosi usiingie darasani.
Mnasemaje? Kwa ukarimu aliopewa nchini Marekani, anakuja kuupata tena kwa kijana Richard ambaye na yeye ni Mwadventista Msabato. Kwa hiyo akasema, kama mimi walinikarimu Waadventista wa Sabato nchini Marekani, iwaje mimi nikunyime ruhusa ya kuabudu siku hiyo? Kwa hiyo tunaona ruhusa ilipatikana kwa profesa.
Ilipatikana. Lakini sasa kwa kufupisha, Richard alifurahi sana, akasema kwamba rafiki zake kumbe walikuwa watu wa kumtisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo tunajifunza kwamba kitu hapo, Mungu ni mkubwa kuliko unavyofikiria. Kitu cha kwanza.
Baada ya hapo sasa mitihani ilikuwaje? Maana nasikia kwamba walikuwa wanafanya mitihani siku ya Jumamosi. Mitihani kwa Laizer kutofanya siku ya Jumamosi ilikuwa inaonekana migumu au ilionekanaje baada ya hapo?
Lakini baada ya pale mitihani iliyotungwa aliona ni mirahisi mno. Alishangazwa, akajua hatimaye ni ukuu wa Mungu uliotendeka
Mnasemaje? Hapa tunaona kijana Richard baada ya kupewa ruhusa akawa hahudhurii kipindi chochote siku ya Jumamosi, lakini katika mitihani yake ilionekana ni mirahisi zaidi ya ile walioifanya wenzake siku ya Jumamosi. Na wenzake walipojua kwamba amepewa ruhusa walishangaa sana, kwa sababu walikuwa wanamdhania huyu profesa atakuwa ni mkali sana, si ndio hivyo?
kabisa.
Basi baada ya kuona hivyo, baada ya kupewa ruhusa, wanafunzi wenzake japo bado hawajabatizwa huko taarifa inavyotuambia, lakini wanaamini imani ya Richard. Mnasemaje? Kwa hiyo wanafunzi tuliopo hapa au wanafunzi mliopo hapa, tunaposikia kisa hiki cha Laizer, cha Richard, tunapaswa tujifunze kwamba tunapaswa kumtegemea Mungu katika huko mashuleni kwetu, katika mitihani yetu. Kwa sababu Richard baada ya kutishwa kwamba huyu mwalimu anayekuja ni mkali, jukumu la kwanza alichukua ni kufanya nini? Alichukua jukumu la kwanza ni kumwomba Mungu. Alimwombea kwanza profesa, lakini pia alimwomba Mungu amsaidie katika mitihani yake. Kwa hata sisi kumbe tunaweza kuwaombea walimu wetu au maprofesa katika mashule yetu. Asante. Basi hapa tunafikia hitimisho. Sasa tupate taarifa kwamba kwa sasa hivi sasa Laizer ilikuwa ni miaka hiyo Richard ana kitengo gani huko Poland?
Kwa kuhitimisha, kwa sasa Richard ni mwenyekiti wa Waadventista wa Sabato nchini Poland.
Ndio. Ndio. Ni mwenyekiti wa Waadventista wa Sabato nchini Poland. Mnasemaje? Baada ya kupitia changamoto kubwa shuleni, bado tunaona taarifa yake inaendelea kuwa nzuri. Anaendelea kumtumikia Mungu mpaka muda huu.
Basi tunamalizia kwa kusema hivi, Sabato ya 13 ya mwaka 2017 iliyotolewa ilisaidia kujenga kituo cha Hope Channel nchini Poland ambacho ni tawi la Hope Channel ulimwenguni kote.
Ndio.
Asante kwa kusikiliza. Mungu awabariki.
Mungu abariki sana, tukutane Sabato ijayo. Punga mkono kama una furaha.
Amina, amina, amina. Mungu aweze kuwabariki. Naam, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Shule Sabato Mezani, tunaendelea na ratiba zetu. Tunapokuwa tunaelekea mwishoni mwa vipindi hivi vya siku ya leo, nipende tu kukualika wakati unaofuata sasa ni taarifa ya shule ya Sabato, si ndivyo dada? Naam, na tunapokwenda kuanza moja kwa moja taarifa ya siku ya leo, naam, nikukaribishe. Ifuatayo ni taarifa ya shule Sabato katika mwaka 2022 tarehe 5 ya mwezi wa 8, na kwa muhtasari ni kama ifuatavyo. Mchungaji wa mtaa wa Kanani Dr. Lawi Mhoja afungua kambi la mtaa mwaka 2023 katika viwanja vya Kanani. Lakini vile vile waumini wa Kiroho. Utakuwa pamoja na mimi mtangazaji wako na ninayekuletea taarifa hii Lameck Sebastiani, lakini pia utakuwa pamoja na mtangazaji mwenzangu hapa Adela Charles. Tafadhali usiondoke, punde tunakuja kwa habari kamili.
Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2023 katika mtaa wa Kanani, kanisa la Adventista wa Sabato. Ilikuwa ni ufunguzi wa kambi na mchungaji wa mtaa alikuwa ni Lawi Mhoja. Moja kwa moja bila kupoteza muda, ndugu mtangazaji, na kupeleka kwa shuhuda alikuwa sehemu husika, atuambie nini kilijiri siku hiyo na watu walikuwa wangapi siku ya ufunguzi wa kambi, atatuambia anatoka wapi na jina lake ni nani. Karibu binti.
Asante. Kwa jina naitwa Ellen Michael Kigola, ni mmoja wa mashuhuda katika siku ya ufunguzi wa kambi mtaa wa Kanani. Saa 2 kamili darasa la walimu lilianza, walimu wakiwa wawili pamoja na washiriki watatu, na kipindi hicho kilihitimishwa saa 3 kamili, walimu waliongezeka wakawa 6 na washiriki walikuwa 9. Baada ya hapo tuliingia katika kipindi cha uimbaji kilichoanza saa 3 kamili, watu wazima wakiwa 77 na watoto 59, na kipindi hicho kilihitimishwa saa 3 na dakika 16. Baada ya hapo tuliingia saa 3 na dakika 17 shule ya Sabato mezani, watu wazima waliongezeka na kuwa 86 pamoja na watoto 90. Tulifunga kipindi hicho saa 4. Tulifunga kipindi hicho saa 3 na dakika 47, watu wazima wakiwa 166 na watoto wakiwa 123. Nasemaje? Tuliingia katika kipindi cha mgawanyiko wa madarasa ilipohitimu saa 3 na dakika 50, watu wazima wakiwa 177 pamoja na watoto 123. Mnasemaje? Siku hiyo tulikuwa na darasa moja kwa watu wazima na madarasa 4 kwa watoto, alafu tulikuwa na darasa moja la ubatizo. Tulifunga kipindi hicho saa 4 na dakika 35 tukiwa na watu wazima 203 na watoto 189. Amina.
Kama unavyosikia ndugu mtangazaji, kabla ya kwako binti, siku hiyo nasikia tulihudumiwa na watu makini sana. Ukisikia ile nyimbo unaosema majitu marefu, siku hiyo shule ya Sabato tulihudumiwa na watu makini sana. Hao watu walikuwaje?
Ninachokumbuka wale watu walikuwa na sifa moja ya kuwa warefu sana. Yaani wahudumu wote walibahatika kuwa na warefu kupita kiasi.
Amina.
Asante sana ndugu Shuhuda, anatokea kanisa la Waadventista wa Sabato Msumi. Kama unavyosikia siku hiyo walikuwa ni watu warefu zaidi. Na hao watu warefu, na sio warefu tu, ni warefu zaidi kwenye mtaa wa Kanani.
Sawa.
Kwenu studio.
Basi sawa, tunaendelea. Katika siku hiyo nahisi kulikuwa na watu wengi sana katika mtaa wa Kanani, lakini naomba unipelekee kwa mtu ambaye anaweza kutupatia taarifa kuwa siku hiyo watu walijihusishaje katika kuhudumia jamii. Karibu.
Kama kauli ya kambi inavyosema, nitakwenda na kujihusisha. Tuone siku hiyo kanisa la Waadventista wa Sabato Kanani ambalo ni mtaa wa Kanani ikishirikisha makanisa matatu, kama watu walikwenda kujihusisha, kama kauli ya inavyosema nitakwenda kujihusisha. Hebu tumsikilize binti hapo, naona binti makini amependeza, sijui anatokea wapi, anatokea anaitwa nani, na siku hiyo watu walijihusisha au vipi?
Naitwa Amina Makarata, natokea Goba Mpakani.
Siku hiyo watu walitembelea kwa kusudi la Injili au watu walijihusisha?
Ndiyo, waliotembelea kwa kusudi la Injili walikuwa watu 19, na waliobahatika kugawa vitabu vilikuwa vitabu viwili. Baada ya hapo mafundisho yaliyotolewa yalikuwa mafundisho 22, na fedha na chakula zilizopatikana ilikuwa 220,000.
Siku hiyo kuna miongozo ya kusoma lesoni. Hawakusoma kweli kwenye mtaa wa Kanani?
Waliosoma lesoni kwa mpango walikuwa watu 15, na waliosoma japo sio kwa mpango walikuwa watu 48, na waliosoma kwa njia ya mtandao walikuwa 4. Waliosoma kesha na roho ya unabii walikuwa 19.
Asante sana ndugu Shuhuda ambao ulikuwepo sehemu ya tukio kwenye mtaa wa Kanani, ufunguzi wa kambi. Kama unavyojua kauli mbiu nitakwenda kwa kujihusisha. Tunaona bado watu hawakwendi kwa kujihusisha, watu hawali neno la Mungu. Tunashukuru kwa makambi haya, watu wa mtaa wa Kanani, tutakwenda kwa kujihusisha tukiwa tumeshiba kiroho kamili. Mungu awabariki. Ni mimi mtangazaji wako Fadhili Gabriel.
Gomela, mtaa wa Kanaani, kutoka Goba Mpakani.
Tunakupata vizuri, tumekupata vizuri kutoka hapo mtaa wa Kanaani, na Mungu aweze kuwabariki sana. Na dada, nimeona taarifa kidogo haiko vizuri, lakini kwa taarifa hiyo kama uongozi wa shule Sabato mtaa wa Kanaani utafanya jambo katika hilo. Basi Mungu awabariki. Na mwisho wa taarifa hii ya shule Sabato leo ndio maandalizi ya taarifa ya shule Sabato ijayo. Usipange kosa shule Sabato ya mwaka 2024. Tukutane hewani kama una mpango wa kukutana. Haleluya. Mungu atubariki. Karibu dada.
Kifuatacho ni utambulisho, maana kuna wageni wengi hawatufahamu,
Na kwa fupi sana kwa muda umekwenda. Ndio.
lakini tutatambulisha watu baadhi ambao wote waliohudumu tunaomba msimame.
Amen. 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 Amen.
Kama unavyoona umehudumiwa na vijana wa kanisa la Goba Mpakani pamoja na Msumi.
Amen.
Tunaomba mgeuke muwapungie washiriki mikono.
Amen.
Mwenyekiti wangu wa siku ya leo, kama unavyotuona, mimi naitwa Abela Charles Mbwambo.
Nami naitwa Lameki Mazembe Sebastiani.
Basi karibu mkurugenzi.
Naam, hapa ndo mwisho na tunamkaribisha na kiongozi au mkurugenzi wa shule Sabato mtaa kama yupo, na kama sivyo tutarudisha usukani huu kwa kiongozi wetu wa kambi, na niwaalike kwa namna ya pekee katika kambi lijalo. Haleluya! Punga mkono namna hii. Asante kwa ushirikiano wenu.
Jamani, mnasemaje kwa huduma ya watu hawa? Jamani.